Ya leo ambayo inatueleza kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaomba viongozi wa dini zote kutumia vyumba vya ibada kuhamasisha waumini wao umuhimu wa kulinda na kudumisha amani na utulivu nchini ili kuwawezesha wananchi kutumia muda wao kufanya kazi za uzalishaji mali.
Waziri Mkuu ametoa wito huo wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya kumaliza kuswali sala ya Idi al-Haji kwenye viwanja vya Mwembe Yanga, Temeke, jijini Dar es Salaam. Amewasisitiza wananchi kuendelea kuwaombea mahujaji waliopo mjini Maka na Madina nchini Saudi Arabia wakiendelea na ibada ya hija ili warejee salama, na kwamba serikali siku zote itaendelea kushirikiana na madhehebu ya dini katika kuhakikisha ustawi wa jamii ya Watanzania.
Tunaheshimu sana uwepo wa dini, tunawaheshimu sana viongozi wa dini, na mimi nataka nitoe wito kwa viongozi wote wa dini mnaopata nafasi mnapoingia kwenye nyumba zetu za ibada kuendelea kusisitiza uwepo wa amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Sheikh Nurdin Kishki amesema hapa kwa huzuni namna ambavyo amani inatoweka maeneo mbalimbali.
Pia Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuwaomba wananchi kuwasaidia kwa hali na mali watu waliokumbwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera ambako jumla ya watu 16 walifariki na wengine 253 kujeruhiwa, huku maelfu ya wananchi wakikosa makazi baada ya nyumba 840 kuanguka na nyingine 1264 zikipata nyufa, yakiwemo majengo 44 ya taasisi mbalimbali za umma.
Jana nilitoa wito kwa Watanzania wote kutambua tatizo lile la ghafla na watu wamepoteza nyumba. Yeyote mwenye chochote tuungane nao kuweza kuwasaidia, kuwawezesha kuwapa uwezo wa jambo hili ili waweze kupata mahali pao pa kuishi kila siku. Mimi pamoja na nyie Waislamu wenzangu nataka niwahakikishie serikali hii itawapa ushirikiano wa dhati kuhakikisha.
Awali akisoma hotuba ya Idi viwanjani hapo, Sheikh Nurdin Kishki alisema dini ya Uislamu ni dini ya amani, hivyo amewaomba Waislamu kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani yakiwemo mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, akitolea mfano kwa yale yaliyotokea katika nchi za Libya, Misri, Syria na Yemen.
Mambo matatu ndugu zangu ametuhusia tuepukane nayo. Jambo la kwanza anasema epukeni kumwaga damu baina yenu, epukeni kudhulumiana, kunyang'anyana mali baina yenu. Jambo la tatu akasema epukeni kuvunjiana heshima. Heshimianeni, lindaneni, tukuzaneni, thaminianeni. Si ruhusa mtu kumwaga damu ya mtu mwingine, si ruhusa mtu kuchukua mali ya mtu mwingine, si ruhusa mtu kuvunja heshima ya mtu mwingine.
Mimi ni Faraja Kiongole, Dar es Salaam.